Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-ataman al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in. Amma ba'd. Bil ams intahayna min bab ma jaa fi at-tanjim. Jana tulimaliza mlango ulikuwa ukizungumzia at-tanjim, kuitakidi kwamba nyota zinanufaisha watu au zinaleta madhara. Tukasema kwamba kuitakidi hivyo ni shirki kubwa, lakini tukawa tumebainisha kazi tatu za nyota ambazo zimethibitishwa na Qur'ani na Sunna. Ikiwa kazi ya kwanza ni kupamba mbingu, na kazi ya pili ni kuwapiga mashayatini, mashetani, na kazi ya tatu ni alama za njia baharini na nchi kavu kwa wasafiri. Hizo ndizo kazi za nyota. Pia tukaona ya kwamba wanachuoni wametofautiana katika swala zima la kusoma elimu ya manazil al-qamar, mashuko ya nini, ya mwezi, ambayo kupitia elimu hiyo watu wanajua kibla kiko wapi, wanajua nyakati za swala, wanajua misimu ya miaka na mfano wake. Wapo wanachuoni waliokataza ili isije ikawa njia na mwanya wa kuwapeleka watu kwenda kwenye ushirikina, kwa kuona kwamba zile nyota ule mwezi au yale mashuko ya mwezi yana maana nyingine tofauti. Hii ikawa imenasibu kwa siku ya leo kusoma jambo zima ambalo linafungamana na haya mashuko ya mwezi, manazilul qamar, mashuko ya mwezi, mashuko ya mwezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an akasema, wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim. Mwezi Allah ameukadiria kuwa una vituo mbalimbali, una vituo mbalimbali. Kuanzia unapokuwa hilal unakuwa mdogo mdogo sana, unaenda unabadilika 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 mpaka siku ya 13 unakuwa umekamilika, na baada ya hapo tena unaanza kupungua, hata ada kal urjuni alqadim. Hizi hatua za mabadiliko ya mwezi zinaitwa nini? Manazilu alqamar, manazilu alqamar. Hizi siku hizi hatua zinakuwa zinafungamanishwa na nyota. Hizi hatua zinakuwa zinafungamanishwa na nyota. Kwa wale ambao wamesoma hizi elimu za nyota kuanzia zamani sana huko kwa Waarabu. Kwa hiyo haya mashuko ya mwezi wanayafungamanisha na kuchomoza kwa nyota fulani na kuzama nyota fulani. Hivyo basi itakapokuwa nyota fulani imechomoza na ikazama nyingine, wao ikiwa mvua imenyesha, watasema kwamba mvua hii imenyesha na nyota fulani, yaani nyota fulani ndiyo imeshusha mvua hii, wakizingatia kwamba kila siku kuna nyota sawa ambayo inachomoza kila siku, kila usiku. Wazi? Lakini pia wakizingatia haya mashuko ya mwezi ambayo ni 28, kunakuwa kuna nyota imechomoza na kuna nyota imezama. Yani inazama nyota, inachomoza nyota, inazama nyota, inachomoza nyota. Kwa hiyo wao wanakuwa wanajua siku hii imechomoza nyota gani, sababu hizi nyota zote wamezipa majina, na vile vituo vya manazil qamar wamevipa majina. Kuna vituo maalum wamevipa majina. Kwa hiyo ikinyesha mvua utawasikia wakisema hii mvua imenyesha kwa nyota kadha, wanaipa jina nyota ile. Ima nyota hiyo wakati huo mvua inanyesha inakuwa imechomoza, au wakati huo mvua inanyesha nyota hiyo inakuwa imezama. Kwa hiyo wao wanaitakidi kwamba nyota ile ndiyo imeteremsha nini? Mvua. Tumeelewana vizuri? Sasa ilipokuwa itikadi hii inafanana kabisa na ile itikadi ya kuitakidi kwamba kitu fulani kisichokuwa Allah kina uwezo wa kunufaisha au kina uwezo wa kudhuru, itikadi hii ikafanana na ile, kwa sababu hii itikadi ni kwamba nyota ina uwezo wa kunufaisha, na kunufaisha ni kufanyaje? Kufanyaje? Kuteremsha mvua, sivyo? Kwa maana hiyo wakawa wameegemeza sifa ya Allah kwa kiumbe chake ambacho ni nini? Ni kiumbe ambacho ni nyota. Hii ikawa inafanana na ile, kwa hiyo ukawa ni ushirikina huu, ikapelekea kwamba musannif rahimahullahu taala aweke mlango maalumu ili kuonyesha kwamba kitendo hichi na chenyewe ni katika vitendo vya nini? Vya kishirikina. Vitendo vya shirikina, ima ushirikina mkubwa au ushirikina mdogo, ashirkul akbar am ashirkul asghar. Vipi inakuwa shirkul akbar? Inakuwa shirkul akbar ikiwa mtu ataitakidi kwamba hii mvua imeteremshwa na nyota fulani, kwa maana ile nyota ndiyo inayofanya kazi hiyo, sio Allah subhanahu wa ta'ala, ima kwa sababu imechomoza au kwa sababu imezama. Atakayekuwa na itikadi moja kwa moja kwamba nyota hiyo ndio imefanya, ina maana wao waliosoma hizo elimu za nyota wanakuwa wanajua kwamba huu muda mvua imenyesha, kuna nyota fulani imezama au imechomoza. Kwa hiyo hii nyota ndiyo imeleta mvua. Hivyo basi wakiitakidi kwamba ile nyota ndiyo inahusika na kuteremsha mvua, hiyo inakuwa ni shiriki gani? Shirkun akbar, kwa sababu umeegemeza sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anahusika nayo yeye peke yake kwa kiumbe, inakuwa ni shirkun akbar, inakutoa katika Uislamu, unakuwa umekufuru. Au ikawa itikadi yako Sio nyota kama nyota ndiyo inatelemsha, isipokuwa ile nyota ni sababu. Ni nini? Ni sababu tu ya mvua kunyesha. Pamoja na kuamini kwamba anayesababisha ni nani? Allah, ila nyota ni sababu. Hii inakuwa ni shirkun asghar, shirkun asghar, shirki ndogo. Kwa nini? Kwa sababu umekifanya kitu ambacho Allah hajakifanya kuwa sababu, wewe ukakifanya kuwa ni sababu ya kutokea tukio fulani. Kama ambavyo inavyokuwa shirkul asghar kuegemeza kuzuia homa kwa watoto wadogo, homa au vijicho au asha nini, hasadi kwa watoto wadogo, kwa kuwafunga nini? Kuwafunga nini? Hirizi, atamaim, unawafunga kwenye mikono, wakiwa wanaitakidi kwamba kile kikamba kile kinazuia nini? Husda na vijisho na nini. Anaitakidi hivyo. Kama anaona ile kamba ni sababu ya kuzuia maradhi, hali ya kuwa itikadi yake ni kwamba anayetoa maradhi ni Allah, isipokuwa ile kamba ni sababu, hiyo inakuwa ni shirki gani? Shirkun asghar, kwa sababu umekifanya kitu ambacho Allah hajakifanya kuwa ni sababu ya kuondosha maradhi au kuzuia nini matatizo, wewe wakifanya kuwa ni sababu, hiyo inaitwa ni shirkun asghar. Sawa. Kwa hiyo basi mlango wetu huu unakuja kuzungumzia babu ma jaa fi istisqa'i bil anwa, mlango unaokuja kubainisha kuwa ni katika ushirikina kutaka kunyesha mvua kupitia nyota. Ni katika ushirikina kutaka kunyesha mvua kupitia nyota. Al-anwa jamu nau, anwa ni wingi wa nau, wa hiya manazilul qamar, haya ni mashuko ya mwezi, mashuko ya mwezi. Wa hiya 28 manzila, na haya ni mashuko 28. Yanzilu alqamaru kulla laylatin manzilatan minha, mwezi unakuwa unashuka katika kila shuko, katika kila eneo moja, kila usiku, kila usiku kwa mzunguko wa siku 28. Kwa hiyo hizi anwa, al-anwa ni jamu ya nau, ni zile manazilul al-qamar, yani mashuko ya mwezi mangapi? Mashuko ya mwezi mangapi? 28, ambao tumesema mashuko ya mwezi wao waliokuwa wanasoma nyota zamani walikuwa wanafungamanisha yale mashuko na vituo maalum vya nyota. Wa qawli Allahi ta'ala wataj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Na miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba jambo hilo halifai ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wataj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, nyie mnajalia fungu lenu la kushukuru neema ya Allah, Mnajalia fungu hilo kuliweka sehemu ya kupinga neema ya Allah na kuikadhibisha. Hiyo neema ni neema gani? Ni neema ya mvua. Kwa maana hii aya imekuja baada ya watu kupinga neema ya mvua na kuiegemeza kwa nyota. Allah akawaambia, yani nyinyi mnajalia sehemu ya kushukuru neema ya Allah kuwa mnaweka kufru ndani yake, mnaegemeza neema kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala arba'un fi ummati min amri al-jahiliyya, mambo manne katika umma wangu ni katika mambo ya jahiliya. Na jahiliya hapa ni kabla ya Uislamu, kwa maana kwamba ni ukafiri na ushirikina. Kwa hiyo haya mambo ni katika mambo ya ukafiri. Haya mambo manne ni katika mambo ya nini? Ya ukafiri. Ukifanya jambo hili, basi bwana mzee utakuwa umefanya jambo katika mambo ya ukafiri. La yatrukuhunna, hawatoyaacha watu katika umma wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani Waislamu haya mambo hawatoyaacha, ni ya kikafiri, lakini Waislamu watakuwa nayo mambo ya kikafiri, ila Waislamu watafanyaje? Watakuwa nayo na hawatoyaacha baadhi yao. Jambo la kwanza, alfakhru bil ahsab, kujifakharisha kwa mababa, mababu, yani zile koo. Watu wanakuwa wanajifakharisha vipi? Kwamba mimi baba yangu alikuwa hivi, alikuwa hivi, baba yangu alikuwa mwanajeshi, kamanda mkuu, baba yangu alikuwa waziri, baba yangu alikuwa rais, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, babu yangu na baba yangu, baba yake na baba yangu alikuwa hivi, baba yangu alikuwa hivi. Yani anasema haya yote kwa lengo gani? Tafakhuran, kujifakharisha, sawa, kwa wenzake, yale mambo waliofanya baba zake, babu zake, mambo makubwa makubwa ambayo yanadhihiri kwa watu, yeye anataka ajisifu kwayo. Hayakusaidia, hayakusaidii kitu. Mayahudi walikuwa wanajifakharisha kwa manabii waliotangulia, kwa sababu wao katika watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema ya manabii wengi ni Bani Israil, Mayahudi. Kwa hiyo wao wanajifakharisha na wale manabii. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaradi kwa hilo wanaolifanya, akawaambia tilka ummatun qad khalat, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaykum ma kasabtum. Umma huo ushapita, au manabii mnaojidai mjifakharisha nao ushapita. Wala tusaluna amma kanu yafalun. Sawa, hao manabii washapita. Kwa hiyo hao baba zako, babu, si nani, hao washapita. Wao watakuja kuhesabiwa kwa matendo yao walioyafanya wao kama wao, na wewe utakuja kuhesabiwa kwa matendo yako uliyoyafanya wewe, wala hutoulizwa siku ya Kiyama baba yako alifanya nini, hutoulizwa. Si nabii fulani alifanya nini, si kadha, hayo hutoulizwa. Hii ikiwa ina maana ya kwamba fanya matendo yako wewe ndiyo yatakayokusaidia. Sawa. Na Imamu Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala katika shairi yake ana maneno ambayo yanafungamana na haya akisema: Wa qimatul mar'i ma yuhsinuhu, wa qimatul mar'i ma yuhsinuhu, daraja la mtu, uzito wa mtu, cheo cha mtu au uduni wa mtu unatokamana na kitu alichokifanya yeye kwa uzuri, sawa sawa kwa kuzingatia amefanya kwa wingi au kwa uchache. Kama atakuwa amekifanya kwa wingi, basi daraja lake litakuwa juu. Kama atakuwa amelifanya kwa uchache, daraja lake litakuwa chini. Wa qimatul mar'i ma yuhsinuhu, daraja la mtu linatokana kwa kile chokifanya yeye, sio mwenzake, sio mwenzake wala sio baba yake. La. Mfano mzuri tuangalie maswahaba. Abu Bakar Siddiq analingana daraja lake na maswahaba wengine eh? Sababu iliyompandisha daraja Abu Bakar ni nini? Ni matendo ya nani? Ya baba yake eh? Ya nani? Ya kwake mwenyewe. Ukija kwa Umar hivyo hivyo. Lakini pia ukiwazungumzia maswahaba kwa ujumla wao, sisi tunafanana nao kidaraja? Hatuwezi hata kuwakaribia, hatuwezi. Sababu ni nini? Kwa sababu ya nini? Ya mababu zao au kadha au nini? Sababu ni nini? Si matendo yao wenyewe. Kwa hiyo wewe hangaika na matendo yako mazuri, hayo ndio yatakayokupa nafasi na hayo ndio yatakupa daraja. Usijifakharishe kwa matendo ya mtu mwingine. Hayo ni katika mambo ya kijahilia, mambo ya kikafiri, yale ya kusema kwamba Yesu kafa msalabani, amekufa na dhambi zetu, si ndio maana yake? Kafa na dhambi zenu. Hey, kabebea dhambi Yesu. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah amewajibu hawa watu wenye itikadi hii, wala taziru waziratun wizra ukhra. Haiwezekani nafsi yenye dhambi ikabeba dhambi za mtu mwingine, haiwezekani. Kwa Yesu hawezi kubeba dhambi zenu, haiwezekani. Hakuna anayeweza, hamna anayebeba dhambi la nani? La mwenzake, hayupo. Kila mtu anabeba nini? Madhambi yake. Hivyo hivyo kila mtu atanufaika kwa nini? Kwa matendo yake. Man amila salihan fali nafsihi, mwenye kufanya wema basi ni kwa manufaa ya nafsi yake, hamfanyii mtu. Kwa hiyo nyinyi mnaoenda makaburini kuomba watu makaburini, yale mema ya wale watu. Kuna shehe mmoja wa kisufi nilimuona kwenye video, anaitwa si nani, Kenya yule, sijui ndo nani yule, maarufu sana, shehe nani yule nimemsahau. Alimuhimu kwamba huyu shehe ni shehe wa kisufi. Yeye alikuwa anatetea kwamba inafaa kuwaomba maiti kwa mema yao. Anasema sisi tunaomba kwa mema yao, tunaamini kwamba maiti hanufaishi, hawezi kunufaisha, tunaamini. Lakini sisi tunaomba kwa nini? Kwa mema yao. Mema kwani yanakufa? Mema yanakufa? Ndio hoja yake, si ndivyo eh? Jibu lake ni nini eh? Mema hayafi, lakini yanamsaidia aliyefanyaje? Aliyefanya. Kama kafa ndo kafa, ndo kaenda nayo, wewe hawezi kunufaisha. Kwa hiyo hawezi kunufaisha mema ya maiti, kama ambavyo Hauwezi kubeba mzigo wa dhambi zake, wala hawezi kubebea madhambi yako. Tunaomba kupitia mema yao. Afu anasema hiyo ni nini sijui. Hata Albadiri iko hivyo, kwamba Albadiri wanaomba kupitia yale mema ya wale masahaba ambao walipigana katika vita vya Badri. Kwa hiyo wao wanaomba kupitia hayo mema yao, hawaombi kupitia wao waliokufa. Nasallallahu salamata wal afia. Allah atusalimishe tusiwe masufi, tuwe nani? Masalafi. Usiwe sufi, kuwa nani? Salafi. Ukiwa sufi basi ujue umepotea. Nasallallahu salamata wal afia. Naam. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, kujifakharisha kwa matendo ya watu waliofanyaje, walio tangulia. Wazi? Naam. Jambo la pili, wata'nu bil ansab, ni kutukana watu kwa nasaba zao, kuwatia dosari, kuwatia aibu kwamba nyinyi hamna nasaba, nyinyi hivi na hivi, au kutukana watu kwa makabila yao, kama ambavyo watu wanatukana sana, wanapenda sana kuwatia aibu Wamasai, si ndio? Wamasai wamefanya nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum ya ayuha nnasu inna ja'alnakum inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabailan lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Anasema ya ayuha nnasu inna khalaqnakum, enyi watu hakika sisi tumekuumbeni, min dhakarin wa untha, kutokana na jinsia ya kike na ya kiume. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukakufanyeni kuwa ni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Litaarafu, lengo ni kufahamiana tumkajuana. Huyu ni Mkenya, ukimsikia Kiswahili chake asema huyu ni Mkenya huyu. Okay, ukiona rangi yake utasema huyu ni Mchina huyu, sivyo eh? Huyu ni mzungu. Au mkafahamiana pia kwa namna nyingine, kusaidiana kwamba huyu kama ni kabila fulani atakuwa anajua kitu fulani, basi atatunufaisha kwa hilo jambo, kwa mambo kama hayo. Basi lengo ni kufahamiana tu. Lakini ikija katika upande wa nani bora, Allah akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni nani? Ni mcha Mungu wenu. Aliye mcha Mungu zaidi kwenu ndiyo bora. Hakuna habari za kabila fulani ni bora kuliko lingine, hilo halipo kwa mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal istisqa'u bin nujumi wan niyaha, na watu kuegemeza kunyesha mvua kwenye nyota kama tutavyoona, na hapa ndio mahalo shahid. Hadithi hii imekuja kwa ajili ya kuonyesha hii wal istisqa'u bin nujum, kwamba hichi kitendo kilikuwa kinafanyika katika jahiliya, ni kitendo miongoni mwa matendo ya nini? Jahiliya, yaani matendo ya ukafiri. Kusema kwamba mvua fulani inanyesha kwa sababu ya nyota fulani, hii ni jahiliya. Hii ndio maana ya wal istisqa'u bin nujum. Wan niyaha, an-niyaha ni kuomboleza, yani mtu akalia kwa sauti kweli kweli, kama vile amedhulumiwa. Na hili jambo mara nyingi sana linafanyika kwa akina mama. Akishafiwa anatoka nje hapo barabarani, anaanza kupiga mikelele, piga kelele sana pale kuonesha kwamba amefiwa. Hii inaitwa niyaha, kuomboleza kwa sauti.
Waqala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, annaihatu idha lam tatub qabla mautiha, huyu mwanamke anayefanya niyaha kama hivi, kama hatatubia kabla hajafa, tuqamu yawma alqiyamati alaiha sirbalun, atafufuliwa siku ya Kiyama katika uwanja wa hesabu akiwa amevishwa nguo. Nguo hiyo ilivyo min qatranin, nguo hiyo inatokana na shaba iliyoyeyushwa, yani shaba imeyeyushwa ndio anavishwa, kwa maana kwamba anapakazwa mwilini, inakuwa mfano wa kanzu, mfano wa kanzu. Wadir'un min harbi wadir'un min jarabin, na dir'a ni ile nguo ya juu ambayo huwa wanavaa watu wa vitani, sawa, kwa lengo la kuzuia silaha zisipenye kwenye mwili. Hii inaitwa dir'un. Kwa hiyo huyu mtu siku ya Kiyama na atapakwa atapakazwa ukurutu. Unajua ukurutu ambao utakuwa umemkaa kwenye mwili wake unafanana kama vile dira. Nguo yake ni shaba iliyoyeyushwa, ndio nguo hiyo, alafu juu kuna ukurutu. Nasallallahu salamata wal afia. Hii shaba ikishika moto inaunguza sana sana, na pia inakaa na moto muda mrefu. Hii ikiwa ina maana ya kwamba huyo mtu ataunguzwa vikali. Mfano, chukua sufuria, sawa, nzito kama sufuria nzito, alafu uchemshe na moto, alafu baadaye toa ile moto, toa ile sufuria, itaendelea kuunguza au itaacha kuunguza? Itaendelea kuunguza. Na sufuria ya chuma na sufuria ya shaba, ipi katika hizi mbili ambazo zinapenyeza moto kwa wepesi? Shaba. Na ndio maana hizi sufuria tunazotumia zinakuwa ni za shaba. Sufuria ya chuma ukiitumia kupikia kwenye mkaa, basi mkaa wako utaisha, aliyekuwa bado hujafanyaje, hujaivisha. Lakini ukitumia sufuria ya shaba inawahi kushika moto. Hii ikiwa ina maana ya kwamba huyu mtu atakayevishwa hii chuma, hii shaba, imekusudiwa achomwe moto kweli kweli, aungue. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusalimishe. Kwa hiyo kama hatatubia mpaka anakufa hajatubia, hii ndio itakuwa adhabu yake. Walahuma an Zaid ibn Khalid al-Juhani rahimahullah radhiyallahu anhu qala salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salata as-subhi bil Hudaybiyah. Nasema alitusalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake sala ya alfajr eneo la Hudaybiyah, ala ithri samain, ala ithri samain, yani kwa kufuatana na mvua, yani ile swala alfajiri imefuatana na kunyesha mvua. Kanat min al-laili, mvua ambayo ilinyesha usiku. Falamma nsarafa, alipomaliza kuswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqbala ala nnas, akawaelekea watu. Faqala, akasema, hal tadiruna madha qala rabbukum, hivi mnajua ni nini kasema Mola wenu kutokana na hii mvua ilionyesha? Qalu, sababu akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuzi zaidi. Qala, akasema, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, amesema Kwamba asubuhi hii wamepatikana katika waja wake wanaomwamini na wamepatikana wanaomkufuru. Fa amma man qala, ama yule katika waja wake aliyesema mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, tumenyeshelezwa mvua hii iliyonyesha kwa fadhila za Allah na rehma zake. Fadhalika mu'minun bi, huyo ndiye kaniamini mimi. Kafirun bil kawakib, amezikufuru nyota, amezipinga nyota. Wa amma man qala, ama aliyesema mutirna binaui kadha wa kadha, tumenyeshewa kwa nyota fulani na nyota fulani. Fadhalika kafirun bi, huyo amenikufuru mimi, yani kamkufuru Allah. Mu'minun bil kawakib, ameziamini nyota. Sawa, imeeleweka. Walahuma min hadithi Ibn Abbas, na kutoka kwa wao wawili, yani wapokezi katika hadith ya Ibn Abbas, wapokezi wawili kwa maana Bukhari na Muslim. Min hadithi Ibn Abbas, katika hadithi ya Ibn Abbas, maanahu, maana yake, wafihi, ndani yake, katika hiyo hadithi kuna maneno ambayo yanasema qala ba'dhuhum, walisema baadhi yao, laqad sadaqa nau kadha wa kadha, hakika imefanya kweli nyota kadha na kadha, kwa maana ile nyota imeteremsha kweli mvua. Fa anzala Allahu hadhihi alayat, Allah akateremsha hizi aya kuwaonesha kwamba hiyo itikadi mlionayo sio itikadi sahihi. Allah akasema fala uqsimu bimawaqi'in nujum, ninaapa kwa maanguko ya nyota, ninaapa kwa maanguko ya nyota. Allah anaapa kwa uangukaji wa nyota katika upande wake wa magharibi. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, hakika kiapo hicho cha kuapa kwa nyota ziangukazo upande wa magharibi ni kiapo kikubwa sana, lau kama mtajua. Kwa maana ya kwamba uangukaji wa hizo nyota sio tu bure bure. Na sisi inabidi tuelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Al-Hakim, hakuna kitu anachokifanya bure bila faida, hakipo, hakipo. Kuna faida kubwa sana na manufaa makubwa ambayo wanadamu hawayajui. Kwa hiyo Allah akaapa kiapo hicho kizito kwa maanguko ya nyota. Kisha aliapa kwa kiapo hichi kwa lengo la kuja kuizungumzia Qur'ani na ukubwa wake na utukufu. Akasema innahu laqur'anun karim, hakika hii ni Qur'ani, hakika mambo yalivyo, la Qur'anun karim, hii ni Qur'ani karim tukufu ambayo ina habari zenye kunufaisha viumbe na manufaa mengi ambayo yanawahusu wao. Qur'ani hii fi kitabin maknun, imeandikwa katika kitabu kilichohifadhiwa ambacho ni Lauhil Mahfudh. La yamassuhu illa almutahharun, hagusi kitabu hichi isipokuwa wale waliotaharika, ambao ni akina nani hao? Malaika ambao wamebeba hii Qur'an. Tanzilu min rabbil alamin, hii Qur'ani inateremka kutoka kwa Mola wa walimwengu. Afa bihadha alhadith, hivi kwa hii Qur'ani, antum mudhinun, nyinyi mnakadhibisha au mnapakana mafuta, mnaficha ficha mambo, hamtaki kubainisha.
Tayari Qur'ani imeisha bainisha, nyinyi mnaficha ficha. Mnaficha nini? Dhihirisheni. Afa bihadha alhadithi antum mudhinun. Hivi hii Qur'ani ndiyo haya Qur'ani, hii Qur'ani hii ndiyo maneno nyinyi mnaoficha ficha, mnaficha ficha, mnafunika funika, afu unasema unajua haya maneno bana yamekaa vibaya vibaya, sio mazuri na hivi. La, neno Qur'ani hayafichwi. Sawa eh? Hayafichwi kwa sababu ni maneno ya haki. Wal haqu yuqal, na haki inafanyaje? Inasemwa. Ndio maana kwa mnasaba huu tunakumbushana kwamba kesho ni Christmas, si ndio? Kesho ni nani? Ni siku gani? Christmas. Shehe wetu nani aitoa hutuba hapa nani? Sheikh Shaabani Ngemera atubainishia habari nyingi sana zinahusika na Christmas. Na sisi kwa kifua mbele kupitia Qur'ani hii ambayo tumeambiwa tusifiche fiche. Allah anasema afa bihadha alhadithi antum mudhinun. Nikielezea kidogo kwenye haya maneno afa bihadha alhadithi antum mudhinun, kwamba kuna mtu anaweza akakupa maneno ukaona kama vile yana aibu aibu hivi kuyasema, eh? Kwa hiyo ukaulizwa hivi kumesemwa nini bwana, hebu tuambie kuna nini unakijua? Hamna kitu, mambo safi tu, yani hamna shida yoyote. Unaogopa kusema yale maneno kutokana na nini? Yana aibu aibu, unaficha ficha. Ndio hiyo tudhinuna, kama vile kupaka mafuta hivi, yani kufunika kilicho ndani kisionekane ubaya wake. Qur'ani ina nafasi hiyo eh? Je, Qur'an yenyewe ina nafasi hiyo? Kuficha ficha, usibainishe kwa watu kwa sababu ya kuogopa wasije wakaonaona kama vile huyo ni sheitani. Innama dhalikum shaitanu yukhawifu awliyaahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Huyo ni sheitani, huyo anawahofisha vipenzi wake, anawatia hofu. Allah anasema msiwaogope, msiwaogope. Fala takhafuhum, msiwaogope. Wa khafuni, niogopeni mimi, muogopeni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum mu'minin, kama kweli nyinyi ni waumini. Kwa hiyo nyinyi msije mkaogopa makafiri, msije mkaogopa Wakristo, msiwaogope kwa mkashindwa kubainisha yale ambayo yamebainishwa na nini na nini na Qur'ani. Sasa nitakuulizeni swali. Kesho ni Christmas, mtakutana na mmoja katika makafiri, atakwambia heri ya Christmas, sio? Atakwambia hivyo, heri ya Christmas, pongezi hiyo. Wewe unamjibu vipi? Eh? Sema wewe hapo, au tukupe mic. Hii mic inafanya kazi? Leta huko. Mpe mic Sheikh. Atupe jibu. Utupe jibu kwamba kafiri akikuuliza akikwambia heri ya Christmas unamjibu vipi? Sema Sheikh, unasemaje?
Lakum dinukum waliyadin.
Toa sauti au bado unaogopa?
Lakum dinukum waliyadin.
Hadha huwa lakum dinukum. Haya maneno yamesemwa wapi? Hautakiwi kuyaonea haya kuyasema, kwa sababu ni maneno ya nani? Hayana hadhi ya kufichwa haya maneno. Maneno ya kuficha, ficha maneno ya baba yako na mama yako na wengineo na mdogo wako na shangazi. Ukiona ni maneno mabaya pengine yataleta tafulani, Yataleta sijui nini, taharuki, sijui yataleta nini. Hayo maneno usiseme kwa watu, lakini maneno ya Allah yanafichwa? Hayafichwi. Usifiche. Akikwambia kafiri kheri ya Christmas, mwambie hivi, lakum dinukum waliya din. Kama anaelewa Kiarabu atakuwa ashaelewa. Kama haelewi, akikuuliza mbona sikuelewi, mwambie hata mimi sijakuelewa. Sawa? Aiywa. Hadha bidhaka. Au mnasemaje? Sio sehemu ya kuweka ulaini. Wa subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Wazi? Ewe nabii, ewe mtume, jahidil kuffara wal munafiqin, wapige vita makafiri na wanafiki. Hapa ni sehemu kipindi mtume ana nguvu sasa, anaweza akapigana nao vita. Wewe usije ukachukua panga ukaingia ili kuanza kuwapiga, utaozea jela kule. Alafu anza kusema jihada, sio hakuna jihadi hapo. Wewe utaingia katika kundi la nani? La makhawarij. Wazi? Kupigana na makafiri kuna sura ngapi? Mbili. Jihadi ipo katika maana mbili. Kuna jihadi ya kwanza ni aljihad bil ilmi wal bayan. Bil ilmi wal bayan, aina ya kwanza ya jihad, kwa elimu na kubainisha haki, hiyo ni jihad. Sawa? Kwa hiyo inaingia katika aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema jahilil kuffara wal munafiqin waghludh alaihim, na uwakazie, kaza, usifanyeje, usilegeze. Waghludh alaihim wa ma'wahum jahannam, na mafikio yao ni wapi? Aina ya pili ya jihad ni aljihadu bisinan, bisayfi wassinan, yani aljihadu bisilah, jihadi ya upanga na silaha. Hiyo sisi hatuna uwezo nayo. Sawa eh? Hatuna uwezo nayo, na sheria haituruhusu kupigana jihadi ya silaha na upanga katika nyakati hizi, kwa sababu hatuna huo uwezo. Wazi? Hatuna uwezo huo. Kwa hiyo nimesema kwa mnasaba wa kesho Christmas, chukueni na mlifanyie kazi hilo na mtake msaada kwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika hilo, kwa sababu kuazimia jambo si sawa na kulifanya. Ina maana kwamba wewe sasa hivi umeazimia kufanya, lakini litakapofika sasa lile lenyewe unaanza kuzubaa zubaa. Yani maneno yanakuwa, mdomo unakuwa mzito. Kwa nini? Kutekeleza na kuazimia kutekeleza ni vitu viwili tofauti, kama vile mlivyoona kwa Musa alayhi salam, si ndivyo eh? Aliazimia kwamba atasuhubiana na Al-Khadri tena kwa subira, wala hatamuuliza, si ndio? Ilikuwa ni maazimio hayo. Hayo yalikuwa ni maazimio, lakini ilivyoingia kwenye kutenda iliwezekana? Kwa hiyo usije ukafananisha vitu viwili hivi, kuazimia na kutekeleza maazimio ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu nyinyi ni wanafunzi, hamhusiki na mambo ya siasa, ningekugusieni kidogo Jambo ambalo wanalifanya watu, wanaazimia kufanya jambo, alafu ikifika sasa siku yenyewe, ngoja niwagusie kidogo, kwa sababu nyinyi wa Tanzania, sawa, mnajua kuna chama mmoja kinaitwa Chadema, mnakijua? Wale mabwana kuna kipindi waliazimia kuandamana hapo Ilala, na nikaona baadhi ya wanachama wa Chadema katika kikao chao, tena walikuwa wanamama hao na wengine Waislamu. La haula wala quwwata illa billah. Yule mama alipokuwa akihamasisha wale wanawake wenzake kwamba kesho, ilikuwa sijui tarehe ngapi, kesho tunatoka, tunatoka sisi akina mama tunatoka, kama wanatuua na watuue. Tena akasema mimi ni Muislamu. Akasoma aya ambayo inaonyesha kwamba Muislamu anatakiwa apambane. Sawa eh? Apambane hata kama damu yake itamwagika. Akaita hiyo aya, sikumbuki sababu ni muda kumepita, na kwa sababu sio mambo yetu hayo. Sisi kazi yetu ni kufanya nini? Kufundisha watu dini. Si mambo ya siasa ndio kama hivyo tunayasikia kwa juu juu kama hivi. Sawa eh? Si mambo yetu wala hatujihusishi na mambo haya ya siasa. Siku haya nakutajieni kwa mazingatio. Ilipofika ile siku, Rais mpendwa Mama Samia, Allah muhifadhi, aliandaa mazingira yanayoonyesha thubutu uone. Haya mazingira thubutu uone. Hey. Mazingira yalikuwa shwari kabisa. Hakuna walichomoka chomoka wale viongozi wao tu, wakadakwa mapema kabisa. Lakini wale ambao walikuwa wanasema tutatoka hata kama tutauliwa, waliishia wapi? Lakini maazimio yalikuwaje? Yana nguvu eh. Haya, siku ya kutekeleza naanza kuangaliana. Inawezekana hata huyo aliyesema hivyo siku hiyo hakuonekana. Nasallallahu salamata wal afia. Sasa mimi nakwambieni haya kwamba sasa hivi mimi nimekuambieni jambo la dini halitaki ushabiki. Sio kama sio mpira huu. Jambo la dini halitaki nini? Hakuna ushabiki kwenye dini. Kwamba hey, sisi wengi sijui nini. Kwenye dini inatakiwa umfanyie nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale aliyoyataka ndio yafanye. Lakini habari za ushabiki shabiki yeye twende sijui hakuna mambo hayo. Kwa hiyo usije ukafanya kiushabiki. Fanya kwa sababu ni dini inataka hivyo. Wazi? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hii hadithi na hii aya inasema afabihadha alhadithi antum mudhinun. Hivi haya maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyie ndio mnapakana mafuta, mnaficha ficha haya maneno haya. Haya maneno ya Qur'an sio ya kuficha. Kwa hiyo kama tulivyosema, kafiri akikwambia heri ya Christmas, mwambieje? Lakum dinukum waliya din. Kawaida kabisa, yani kama vile umeitikia salamu. Unasema hivyo afu unakuwa kawaida kabisa. Unaendelea na shughuli zako. Sasa usipofanya hivyo, lini watajua kwamba dini yenu haiwaruhusu nyinyi kushirikiana nao katika sikukuu? Lini watajua hilo? Kila siku mkawa mnaogopa ogopa. Lini watajua? Takiwa wajue hilo moja. Pili, watakuletea chakula jirani, sababu sisi tunaopanga huko tunaishi na makafiri, si ndivyo eh? Tena tunaishi nao vizuri kwa wema, tunaishi nao jirani, hata kama sasa tunakopanga majirani tunao makafiri, tunaishi nao vizuri kwa wema, si ndivyo eh? Inawezekana kabisa akamkumbuka jirani yake Muislamu akachukua chakula cha Christmas akamletea, ukimletea akikuletea chakula hicho utapokea au utafanya nini? Jibu lako litakuwa nini? Utasemaje? Mbona sisikii sauti? Asma'u ja'a wala ara al-makina. Sawa eh? Asma'u al-ja'a wala ara al-makina. Allahu almusta'an. Haya maneno yanasemwa pindi mtu anapokuwa hataki kuweka maneno wazi, au tunasikia sikia sauti tu zinapotea. Ni sawa na kusikia mashine inasaga, lakini ukitafuta mashine inayosaga uione. Sarrih la tujamjim. Fahimta? Ahlul islam yusarrihun wala yujamjimun. Waislamu waga wanaweka wazi haki na wanathibiti kwenye haki kama alivyothibiti Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. La yujamjimuna, kilienda kikarudi, si kikazunguka huku kikaenda, si unajua weka wazi. Sawa. Bil hikmati wal mau'izati al hasana, kwa hikma na kwa mawaidha mazuri. Mwambie hivi, ninatambua wema wako, lakini mimi ni Muislamu. Sawa, siruhusiwi kushirikiana na nyinyi katika sikukuu kwa chochote kile, sikukuu zenu. Ukiona maelezo ni mengi sana, mpe jibu la kwanza linatosheleza. Mwambie lakum dinukum waliyadin. Qur'ani ndivyo inavyosema, lakum dinukum waliyadin. Wazi ya shabab, kwenye chakula hapo. Lakini hii nafasi naitumia kwa wale wazazi ambao wana watoto. Ukaona watoto wa jirani yako kafiri wamependeza na nini, waenda kutembea, na wewe unawaandaa watoto wako nao wapendeze, katembeeni na wenzenu. Umeshirikiana na makafiri katika sikukuu zao za Christmas. Pia wale wafanyakazi ambao wanapewa likizo na serikali kwa sababu ya Christmas, akawa anajihisi yupo kwenye sikukuu, ndiyo maana hajafanya kazi, huyu naye ameshirikiana na nini? Na makafiri katika Christmas. Inatakiwa siku hii uione ni siku kama siku za kawaida kabisa. Hivi mnaiona vizuri? Lakini usiweke hisia katika moyo wako kwamba upo katika sikukuu, usiweke hisia hizo. Wazi? Ukafanya matembezi maalum katika siku hiyo ya kesho kwa mnasaba wa kuwa siku hiyo ni sikukuu, wewe pia utakuwa umeshirikiana na makafiri katika kushirikiana katika Christmas. Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anasema kuna kwa haya yote ambayo nimeyataja, ikiwa yani bi aqallu shay, yani kwa uchache sana, akisalimika mtu katika hili jambo, basi ni dhambi kubwa kweli kweli. La si hivyo ni ukafiri kabisa. Ni nini? Ni ukafiri.
Kama si dhambi kubwa basi ni nini? Ni ukafiri. Utakuwa umefanya ukafiri ukishiriki katika Christmas siku ya kesho. Nasallallahu salamata wal afia. Tunamalizia aya inasema watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, na hii aya tumeanza nayo mwanzo wa darsa, kwa hiyo mtarejea mwanzoni. Fihi masail. Alula tafsiru alwaqi'a, tumeona tafsiri ya waqia, suratul waqia ambayo ndio hizo aya ambayo tumemaliza sasa hivi. Athania dhikru al-arba'i allati min amri al-jahiliya, kumetajwa mambo manne ambayo ni katika mambo ya jahiliya. Thalitha, kama tulivyoyaona huko mambo manne mwanzo. Thalitha dhikru al-kufri fi ba'dha, umetajwa ukafiri katika haya mambo, baadhi ya haya mambo tumeona kunasibishwa na ujahilia, maana yake imenasibishwa na nini? Na ukafiri. Arabia anna min al-kufri ma la yukhrij min al-milla, upo katika mambo katika ukafiri ambao hayamtoi mtu katika Uislamu, kama tulivyoona haya mambo al-fakhru bil ahsab wat-ta'nu bil ansab. Sawa. Ama hii al-istisqa'u bin nujum, hii ina pande mbili, ima mtu awe kafiri kabisa mushrik, au aingie katika shirkin asghar ambao ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Hilo الرابع أن من الكفر ما لا يخرج من الملة. الخامسة قوله أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بسبب نزول النعمة. Kauli inayosema wameamka katika waja wangu walioniamini na wapo walionikufuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuteremka ile neema ya mvua, wengine wakaiegemeza kwa Allah ndio wakawa wamemwamini, na wengine wakaegemeza kwa nyota wakawa wamekufuru. Asadisa atafattunu liliman fi hadha almawdhi, kutia akilini, kuitia akilini imani katika eneo hili. Ai huwa idhafatu ni'mati ila Allahi wal-i'tirafu bidhalik. Imani ni kuegemeza neema kwa nani? Kwa Allah. Usiegemeze neema kwa kitu kingine na kutambua neema hiyo, hiyo ndio imani. Asabia atafattunu lilkufri fi hadha almawdhi, kutia akilini katika kutia akilini kuwa ni ukafiri katika eneo hili, yani kwa kule kuegemeza neema kwa asiyekuwa Allah ni ukafiri. Athamina atafattunu liqawlihi, kutia akilini kwa kauli yake laqad sadaqa nau kadha wa kadha lamma nazala almatar qala ba'dhuhum dhalik, kutia akilini kauli yake aliposema laqad sadaqa nau kadha wa kadha, kwamba imefanya kweli nyota fulani na nyota fulani. Maneno haya ameyasema mtu baada ya kuteremka mvua. Sawa, wakaegemeza neema ya mvua kwenye nyota. Atasaa ikhraju alalimi lilmutaallimi almas'alata bilistifhami anha, kumfundisha mwalimu mwanafunzi jambo katika njia ya kumuuliza. Liqaulihi, kwa kule kusema kwake, atadiruna madha qala rabbukum, akawa anataka kuwafundisha jambo kwa kutumia njia ya kuwauliza swali, mnajua ni vipi amesema Mola wenu? Kwa lengo gani? Ai liyakuna awqa'a fi nafsi wa a'zama. Hili hilo jambo wanaotaka kuwaambia liwaingie vizuri kwenye mioyo yao, kwa sababu siku zote mtu akiulizwa hivi una habari fulani, sema sina habari hiyo, basi huwa anakuwa makini sana ili afanyeje, aipate ile habari. Ni tofauti sana na kumpa tu mtu habari moja kwa moja, kwambia unajua kuna kitu fulani kimetokea, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Sio jambo halimwingii sana kama utakapomtangulizia swali. Al-ashara waidu naiha, makemeo mazito kwa mwanamke anayeomboleza akalia kwa sauti na kupiga mikelele.
Naam, kwa leo insha Allah taala tutaishia hapa na tutaendelea kesho insha Allah taala katika mlango unaofuatia. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.